Hafla hiyo. Rashid.
Asante sana kaka Lofty hapo Nairobi. Niko katika shule ya upili ya Homa Bay Boys, nafikiri Boys High School hapa kwenye kaunti ya Homa Bay. Mita chache tu kama kilomita 1-2 kutoka kwenye mji mkuu wa Homa Bay. Hali ya anga hapa naona jua kali, joto kali kabisa, lakini ukweli ni kwamba kama unavyoona kule nyuma yangu ulivyotaja ni kwamba ni sherehe rasmi hapa ya kutaka kuapishwa kwa gavana Cyprian Awitti kama gavana wa Homa Bay. Amekuwa gavana na alishinda tena, kwa hivyo sheria inasema pia ni mpaka aapishwe tena, ndiposa tuko hapa. Ameingia katika uwanja huu muda mfupi uliopita na viongozi kadha wa kadha hapa akiwemo mbunge Gladys Wanga wa hapa Homa Bay na baadhi ya wabunge wawili watatu wameketi kule kwenye jukwaa. Watu wameanza kufurika hapa kuanzia mwendo wa asubuhi, tayari sana kwa hii sherehe muhimu hapa. Kumbuka kwamba yeye ndiyo gavana wa kwanza katika eneo hili la Luo kuapishwa. Kumbuka kuna kule Migori Okoth bado kule Migori hajaapishwa, chama kikiwa ni cha ODM. Pia kuna Cornelius Rasanga kule Siaya hajaapishwa, chama kikiwa ni ODM, na vile vile kule Kisumu kuna Profesa Anyang' Nyong'o ambaye ndio gavana aliyechaguliwa pia kwa chama cha ODM. Wao nasikia wataapishwa siku ya Jumatatu. Kwa hivyo Cyprian Awitti Jamawego kama anavyofahamika hapa ndiye ataapishwa muda mfupi kuanzia hivi sasa. Lofty Matambo.
Naam, kumekuwa na tetesi za kwamba magavana wengine wanasema hawatutumia pesa. Hapa Nairobi kuna fununu kwamba gavana Mike Sonko alisema milioni 25 ziendee wafanyikazi kwa njia ya mishahara. Je, pale Homa Bay Awitti amepanga kiasi gani cha fedha kutumiwa katika sherehe za leo?
Lofty, siwezi nikataja kiasi ambacho amepanga, lakini kama navyoona tu, wajua ikiwa pesa zimetumika kwa wingi unaweza ukaona, sijui, lakini naona tu, sioni mambo mengi ambayo tunaweza kusema amegharimu, kwa sababu unaona tu ni yale machandarua yamewekwa ambapo watu wanaketi na maybe makundi mawili matatu yameletwa kwenye densi, lakini kwa upande wa vyakula pengine ndio sijui, kwa sababu nasikia kutokea hapa watakwenda katika Homa Bay Tourist Hotel ambapo kumeandaliwa vitafunio ama ukipenda vyakula vya hapa na pale. Kaka Lofty.
Hata wewe na kuona tayari umeanza kudondokwa na nyute, kwa hivyo naomba nikuache kidogo uendelee kufuatilia taarifa hizo, utakuwa unatupa.